Like Okay.
It's not. I'm just curious.
Oh, okay. Because I went to Dubai because I was kind of depressed in Kenya and I didn't know how to
Why were you depressed? Why were you depressed?
Because of drama, my ex-partner, a lot was actually going on.
Okay.
Yeah, so I needed to stay away from people that knows me. I wanted to just stay very far away from people. I needed some privacy and I couldn't find it in Kenya. So I said, okay, I'm gonna take myself to Dubai where people don't know me. And I actually wanted to travel outside the country for the first time.
Okay.
Yeah, because I have never, Dubai was like my first, first, first country to visit.
So how was it? How did you secure your visa to Dubai?
I had money. I got money, so I paid for it.
Okay, and you booked an apartment too.
I stayed in a hotel for some time. Then I rented, what do you call it? Partition? Yeah.
Bed space.
No, there is bed space and partition.
At some point you were broke completely.
Of course. Oh my God, I almost died.
What happened? Can you tell us about that?
I just finished all the
I was also broke at some point, Becky.
I know, I know. I went like all the money I had were finished and I didn't have any more money, no boyfriend, no income. So and I was like, oh, okay, and no job. Actually, getting a job in Dubai is kind of complicated and hard. And I didn't know I am popular that much even in Dubai. So it was kind of hard for me to, you know? So I didn't have money. All my money were finished. So
So you didn't think of selling your nunu or something?
Yeah, of course I did think about it, but no, I didn't do it.
And? And
And I didn't do it.
Why? I think it pays well.
Because you know what I'm used to doing is people actually think that, okay, when you're out there now you're selling your body. No. No, not everybody's doing that. And me, I'm used to showing myself on camera.
You still do it?
On camera.
You still do it?
No, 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 no. I used to. Not anymore. Not anymore.
Okay.
In the past. So, but I'm not used to people touching me in the physically. I hate being touched by strangers. So I am scared of that a bit. So that's why I couldn't do it.
So you enjoy touching yourself and somebody's watching you?
No, no, no. I don't enjoy it. I was just doing for money. Like that's what I was doing for a living before I even became a TikToker. So that's what I can do.
Yeah, I knew you because of that.
Me,
I knew you on Facebook because of that. Because that is what you were known for.
I'm okay with me touching me, but any other third party, no, thank you.
Okay. Becky, you are not straight. You are ile mrengo ingine.
No, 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 I'm straight. I'm bisexual. Means I can do women and men. I am not strictly.
You do both?
Yes, so I'm bisexual. I can get married to a man. I can get married to a woman.
So which one feels better?
I think a man feels better. Women are sick. I don't know.
Okay.
Jokes. I don't know really, but I think women are better. I mean, men are better. I don't know, but according to my experience with the women, it's kind of, it doesn't make sense. Listen, my first girlfriend was my ex. I never, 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 never had any experience with any girl.
Your first ex was a rich ndege.
She was my Yeah, I don't like mentioning names.
No, the relationship was online, so I'm aware about it, and I think he plays the role of a man, if I'm not wrong.
Yeah, he was. Lord. Yeah, she was my first girlfriend. So then when we broke up, I was like, okay, I'm done with dating women. But I'm saying wherever love finds me, I'm just gonna settle with.
Hebu tuguzie kidogo, what really happened? The relationship was due.
God.
Hello good people, karibuni sana. We udaku kidogo. So guys, huyo ni ule msichana anaitwa Becky Akinyi, ndio mnasikia Nyako anamuita Becky hapo. So Guys, Becky Akinyi namuitanga sister to Alicia Kanini cause tabia zake na za Alicia guys ziko hivi. So guys, wenye hamjui Alicia Kanini, Alicia Kanini ni ule mrembo amekuwa akitrend sana hapa kwa mtandao. Yaani ni ule msichana mwenye anarushanga gomi kwa kuma na inatoshea. So Becky Akinyi nimeona ana trend pale kwa mtandao ya TikTok and I have to talk about her mushene kidogo tu. So Becky Akinyi, watu wangu, huyu msichana alikuanga anaishi kule Nairobi, Kilimani. Alikuwa anaishi Kilimani, yani kwa Masonko. And shit ika happen, akakuwa na trend sana pale kwa mtandao, anajiuza kwa mtandao sijui ya inaitwa strip chat, I think something like strip chat. Huko ndio alikuanga anajiuza. So video zake zikarink na zikatrend sana, zikatrend sana. Ndio unaona Nyako anajaribu kumfuatilia at least kujua ukina ama ni nini ilimfanya aende Dubai, ilhali kila mtu alikuwa anaona akiwa hapa Kenya alikuwa na life nzuri. Ule msichana alikuwa na gari yake, alikuwa anaishi Kilimani and alikuwa na yani anaonekana ni mtu mwenye alikuwa ako na life nzuri, but umesikia yeye mwenyewe akisema kuwa mambo hayakuwa mazuri hapa Kenya, life ilikuwa ngumu, ilhali kila mtu alikuwa anaona cause yeye alikuwa anajiuza kwa hiyo mtandao, yani unafikiria yeye hana stress, yeye hana kitu inamsumbua cause kama tu ni kutoa nguo na kujionyeshana kwa mtandao kulikuwa na kitu ingine, lakini yeye mwenyewe amesema kuwa life was very very hard. Alikuwa na boyfriend, boyfriend alikuwa anamsumbua kando na kujiuza na kutoa watu na kuonyeshana mwili wake, alikuwa na boyfriend mwenye alikuwa anamsumbua sana. So venye wali part ways, akatoka na akaenda. Akafikiria kwenda Dubai, maybe akafikiria life itaenda pale ikuwe nzuri, but guys, sisi tulimuona acha saa hizi sasa kuna ile time yenye alifika Dubai after kutumia tu pesa kidogo tunye tu alikuwa nato, akakuja kwa mtandao na kuomba watu wamsaidie pesa ya kurudi Kenya, ilhali watu walimchangia, watu walimchangia sana, but hakurudi Kenya venye watu wengi walikuwa wana expect, cause yeye alikuja kwa mtandao na akaambia watu chenye anaomba yeye anaomba tu pesa arudi nyumbani, but hakurudi. Yeye mwenyewe aliendelea tu kuishi Dubai, but saa hizi mnaona anasema kuwa life it's a bit good, ilhali inasemekananga kuwa yeye ameitiwa kazi na watu wengi wenye wako kule, but yeye mwenyewe hataki, anapenda tu hizo kazi za kujianika. But umesikia yeye mwenyewe akisema siku hizi hizo kazi yeye mwenyewe hazitaki, hataki hizo kazi za kujianika na kuuza sijui naitangwa ni kuma na mia, kuma na mia, kuma na mia, kuma na mia. Amesema hizo kazi kuwa ye mwenyewe siku hizi hazitaki, but unajiuliza kama hataki hizo kazi anafanya nini? Ni nini anafanya? Because unajua huwezi, life in Dubai it's very very expensive if you are staying on your own. Kama ni kurent hizo anasema sijui bed space ama kurent, yani mahali tu pa kukaa, it's gonna be very very expensive kama ufanyi kazi. And ndio mnasikia Nyako akimuuliza ni kazi ya kuuza kuma ama ni kazi gani unafanya pale. And guys, hatuwezi jua hiyo nayo, sisi hatuwezi jua. But guys, we mi ndio nasema ukweli kwa hii dunia, usione mtu tu amekaa maisha ukatamani, cause guys, vyenye Becky Akinyi alikuwa anaonyeshana life yake akiwa hapa Kenya, anaonyeshana gari, anaonyeshana nyumba nzuri, na hata akiongea anaonyesha like she's not suffering, and that's why nawaambiaga guys, ukiona mtu kwa mtandao you don't know behind the scene vitu zenye wana go through. Ati unakaa unakuja unaniona unatamani life yangu, you don't know behind the scene, eh? Mi nitakuja hapa niongee nicheke. Kuongea unajua kuongea utaongea, lakini mtu hatajua inside your heart kama uko heartbroken. Si watu wengi huwa wanapenda sana kuleta mashida zao kwa mtandao, and that's why nasemanga usione mtu anakuja kuonyeshana magari zake hapa and whatever na lifestyle yenye anaishi ukaenda kutamani kukaa life kama ile, hujui behind the scene. Like vyenye huyu msichana alikuwa anaonyeshana gari yake, anaonyeshana mahali anaishi, nyumba nzuri Kilimani, two bedroom, iko furnished, iko na kila kitu, unatamani ile life, but yeye mwenyewe anasema behind the scene she was not happy.
Time zingine anasemanga kuwa alikuwa anakaa tu chini analia akiona mambo zenye anafanya, akiona kujiuza kwenye anajiuza, and at the end of the day hizo pesa hazitoshi. And guys, acheni niwaambie, unaona wale maraya wa most of the time unapatanga the more anapata pesa the more anaspend. Ule msichana lazima akae akiwa msupu, lazima aende asongwe nywele with 1-2 days and ashatoa ashaleta ingine, nails very expensive, life lazima anunue manguo very expensive, unaona. So huwezi taka ati life ya mtu ama utamani life ya mtu but hujui chenye anafanya behind the scene. Especially guys, like nilisikia this girl called Alicia, watu wakimuuliza Kanini, watu wakimuuliza okay, hiyo venye unarusha mkono huko ndani usikiangi uchungu? Yeye mwenyewe akasema kuwa hasikii uchungu but if you don't use those lubricant. Guys, nilikuwa nataka kuambia sometimes watu huwa unatamani life ya watu wengine but behind the scene hamjui kunaendelea aje. That is Becky Akinyi saizi anaongea, lakini huyu msichana naye kizungu jo, hey. Unaweza fikiria amekaa kule Marekani. Yaani huyu mtoto anapiga kizungu, anapiga kizungu. Na nimeona mtu mwingine akisema kwa comment section ati amefika class 6. Lakini kitu tu ni mazoea, maybe na watu wenye pia una relate nao. So maybe kulingana na wale watu wenye amekuwa akirelate nao, that's why unasikia kizungu yake iko top. Yeah, so guys, that is it. Mushene kidogo tukienda mbele. Nawapenda sana and I'll see you in the next video. Bye bye. Much love and take care.